Ambayo tumezoea kufanya huko nyuma. Tuko hapa katika ofisi za Shirika la Reli Tanzania TRC, ambapo tunakusudia kufanya jambo kubwa na jambo la kihistoria ya siku ya tarehe 24. Lakini mbele yetu tupo na viongozi mbalimbali kutoka idara, kutoka maeneo mbalimbali, tukiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, lakini vile vile tuko naye ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa, lakini vile vile tuko naye ndugu Masesa Agustino pembeni mwa CEO, yeye ni kamishna wa uhifadhi hifadhi ya Mikumi au mhifadhi mkuu hifadhi ya Mikumi, naye tuko naye hapa. Lakini vile vile tupo naye Nasor Galamatatu, yeye ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo hapa tu peke yake ni ishara ya kwamba ziko taasisi tatu kubwa ambazo zinakwenda kushirikiana pamoja ndani ya wiki ya Simba, na lengo letu ni kuendelea kufanya utofauti mkubwa katika matukio yetu. Sasa kabla ya kuja kupeana ratiba nzima ya matukio ya wiki ya Simba, nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atueleze muunganiko wa taasisi hizi kwa maana ya hifadhi ya Mikumi, TTB, TRC pamoja na Vodacom unalenga kuleta kitu gani kwa Watanzania na kwa wanasimba kwa ujumla. Karibu CEO.
Asante sana Ahmed. Habari za asubuhi. Jambo la kwanza na la msingi sana, naomba nitambue la kumshukuru sana mwenyeji wetu hapa, mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa, na kupitia yeye pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imewezesha mradi huu mkubwa wa reli kuwa kweli na kufanya maeneo mengi ya Tanzania kufikika kwa urahisi, na hata wazo hili letu la mwaka huu la Simba Week kuweza kufanyika kwa urahisi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Simba tunapenda sana kukushukuru ndugu Kadogosa kwa niaba ya serikali yetu ya Tanzania. Lakini pia tuwashukuru sana Wizara ya Utalii na Maliasili, hususan Bodi ya Utalii, lakini pia TANAPA kupitia hifadhi ya Mikumi. Na hapa namzungumzia Masesa ambaye ni mwakilishi wa TANAPA na yeye ikiwa ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi, pamoja na Nasr ambaye yeye anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TTB Ephraim Mafuru ambaye yuko safari. Jambo la kwanza na la msingi kueleza hapa ni kwamba tunalenga kuizindua Simba Week ndani ya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye hifadhi ya Mikumi. Kwa nini tumechagua kufanya hivi mkoa wa Morogoro na hifadhi ya Mikumi? La kwanza ni kwamba Simba sio klabu ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo wazo ya kuipeleka uzinduzi wa Simba Week mkoa wa Morogoro ni ishara ya kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya nchi nzima Tanzania, na hivyo wana Morogoro tumewapa heshima hiyo ya kuweza kuzindua rasmi wiki yetu muhimu sana kwenye kalenda ya Simba, yaani Simba Week. Lakini kitovu cha uzinduzi huo itakuwa ni kwenye mbuga ya Mikumi. Na kwa nini tunafanyia mkutano huu hapa? Kwa sababu sasa ni rahisi sana sisi wote tunaotaka kwenda Morogoro kusafiri kwa muda wa saa 1 na dakika 30 kufika Morogoro, Kufanya shughuli za matawi mkoani Morogoro, na hizi Ahmed atazielezea kwa ufasaha kabisa. Na baada ya hapo kwenda kwenye mbuga ya Mikumi na kufanya uzinduzi. Na kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kwamba tutafika pale na kurudi. Mbuga ile ina uwanja mzuri sana wa mpira. Pale Ahmed akuambia tu, Ahmed atazungusha namba 6 pale. Chiko atakuwa ni golikipa mmoja mkali sana kwenye klabu ya watu wanaotoka Dar es Salaam. Lakini tunajua inawezekana Alikiba naye akawepo. Na huyu tumemsajili naye atakuwepo. Kwa watu wengi watacheza mechi ile itakayokuwa ni wale tuliotoka Dar es Salaam na wale wa kutoka mkoa wa Morogoro, hususan katika eneo la Mikumi. Na mimi mwenyewe nitamalizia namba 10. Na tunaposema ubaya ubwela, maana yake ni kwamba sisi ubaya ubwela tunaupeleka hadi kwenye mbuga ya wanyama. Na kwenye mbuga ya wanyama kuna wanyama wengi sana wakiongozwa na nani? Na Simba. Ndio maana concept hiyo tukasema hapa Simba, hapa Simba, ndani ya mbuga ya Mikumi. Nisiseme mengi kwa sababu baadaye Ahmed atakuja kuyaeleza mengi sana, na nishukuru, lengo langu lilikuwa ni moja, kuelezea kwa nini tunaenda kufanya haya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye mbuga ya Mikumi, lakini pia kusema kwamba wiki hii ya Simba itakuwa na mambo mengi sana, tukitilia maanani historia yetu ya kusaidia jamii, tukitilia maanani kuamsha hamasa ya mashabiki wetu, tukitilia maanani kurudi na kuenzi waasisi wa klabu yetu ya Simba. Lakini pia hususan tutambue kwamba michezo ni sehemu ya utalii, na ndio maana Simba mara nyingi sana tumekuwa tukioanisha mikakati yetu na mikakati ya utalii. Naomba nishukuru na nimrudishie tena Ahmed ili tuendelee na ratiba kama ambavyo imepangwa. Asanteni sana.